Siku tutaposikia parapanda ya Mungu ikiita wateule wa Bwana, ndipo tutapouona utukufu wa Mungu na kumlaki Bwana mawinguni. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana milele na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake, na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba, imba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake, tutavikwa na Mungu atafuta kila chozi. Nuru inapoingia, jua linatoweka, nasi tu nuru kwa walio giza. Maandiko yanasema walio na hekima watang'ara kama nuru ya jua. Nuru inapoingia, giza linatoweka, nasi tu nuru kwa walio giza. Ani maandiko yanasema walio na hekima watang'ara kama nuru ya jua. Tutaimba, imba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake, na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake, vikwa na Mungu atafuta kila chozi. Tumejengwa, tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mashindano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mashindano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake, na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba, imba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake, vikwa na Mungu atafuta kila chozi.
Na taji
Ukiwa nazo pesa bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Ukiwa nazo mali
bila Yesu bure,
bure, heshima madaraka bila Yesu bure, o mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo
katika bahari.
Oh, ukiwa ni Mkristo bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Ukiwa na magari bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu, Bure, maote ya kungoja kama vile mamba mawindo katika bahari. Ukiwa mchungaji bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure. O maote ya kungoja kama vile mamba windavyo mawindo katika bahari. Ukiwa ni mwalimu bila Yesu bure, oh heshima madaraka Yesu bure, maote ya kungoja kama vile mamba
Bila ya kungoja kama vile mamba
mawindo katika bahari. Ukiwa nazo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bure, maote ya kungoja kama vile mamba ndivyo mawindo katika bahari.
bila Yesu madaraka bila Yesu bure, ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo
Haleluya. Eti ukiwa nazo mali bila Yesu bure, bila Yesu bure. Ukiwa nazo pesa bila Yesu bure. Si unaona kule. Kwa hiyo chochote ambacho mwanadamu anaweza akawe nacho, lakini kama hana Yesu bado ni bure. Hata ujenge manyumba, uwe na magari, uwe na pesa, uwe na migodi, uwe na kazi nzuri, uwe na nguo nyingi, uwe na mandege, uwe na nini, bila Yesu bure. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa yote hivyo vitu vyote utaviacha. Duniani tulikuja bure na tutarudi tena bure. Kwa hiyo kitu cha thamani ambacho mtu anaweza akapata hapa duniani ni kupata Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana Yesu Kristo ni bure, yaani ni sifuri kuongeza nini? Sifuri. Sababu ukiangalia maisha ya chini ya jua utahangaika, unahangaika, unapambania maisha, unahangaika ujenge nyumba, unahangaika ununue gari, unahangaika, lakini ile kuhangaika yako yote, ukifa tena unaacha vyote ambavyo ulihangaikia. Ulihangaika maisha yako yote huko unatafuta nyumba, unakufa tena unaacha ile nyumba, watu wengine wanaichezea. So, unaona? Kwa hiyo kitu ambacho mtu anapaswa kuhangaikia, hangaikia uzima wa milele, sababu hata ukifa hautaacha uzima wa milele, bali utaenda nao. Kwa hiyo kila mtu mwenye kuwa na akili timamu lazima atajua kitu cha muhimu cha kuhangaikia ni Yesu Kristo. Amen. Sababu ukiwa na Yesu Kristo, hata ukitoka katika dunia hii, Yesu tena utakutana naye. Na kitu kingine ni hiki, hakuna mtu ambaye hajui kama hatutatoka hapa. Kila mtu duniani anajua kama atakufa, si ndio hivyo? Kuko mtu anajua ataishi hapa milele? Hapana. Chacun connaît un jour il va partir. Kwa hiyo kama kila mtu anajua siku moja ataenda, eh? Kama kila mtu anajua siku moja ataenda, hiyo inamaanisha ya kwamba usitafute vile ambavyo vitabaki hapa, lakini tafuta vile ambavyo hata ukienda utaenda navyo. Na hivyo ni nini? Ni uzima wa milele. Na uzima wa milele unalala wapi? Ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wakutafuta maadamu huko duniani, kwanza tafuta nani? Yesu Kristo. Haya. Sasa katika sherifungua Luka, katika kutafuta Yesu Kristo ndio kitu nataka niwaongelee leo. Kuna kitu kinaitwa pepo mchafu. Attention na hii kitu. Sawa? Na pepo mchafu wapo. Et les esprits mauvais ndio zinaitwa pepo chafu. Zinajaa kila kona na zina nyingi zinakaa ndani ya wanadamu. Vous comprenez ce que je dis? Nasema pepo chafu nyingi zinakaa wapi? Ndani ya wanadamu. Kuko wanadamu wanajaa na pepo. Fungua kwanza Marko, achana kwanza na Luka. Fungua kwanza Marko 5 kwanza mstari wa kwanza. Marko 5. Tuone huyu ambaye ni mwanadamu lakini alikuwa ana lejo ya mapepo. 5 kwanza mstari wa kwanza.
Wakafika ngambo ya bahari,
Okay, huyo ni Yesu, sawa? Yesu akafika ngambo ya bahari.
mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni,
Yesu huyo alipokwisha kushuka chomboni,
mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Alikutana na mtu, huyo mtu alikuwa anatoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala
Huyo mtu alikuwa anakaa makaburini. Na subiri kidogo pale. Na mnajua gisi ndugu Branham anasema eti eneo nyingi ambazo zinakaa mapepo hapa duniani ni makaburini na hospitalini. Mnasikia kule mapepo mengi sana, eneo ambako mapepo yani mapepo yanakaa. Zile nafasi ukienda ni mapepo yanakaa sana pale. Na ndugu Branham anasema kwamba eti eneo la kwanza ni makaburini. Eti makaburini kuna kuwaga mapepo mengi sana. Ndio maana hapana kuzoea kukakaa kwenye makaburi. Jambo la pili ni hospitalini. Eti hospitalini kuna kuaga mapepo mengi sana ya kuja kutafuta damu za watu, ya kuja kuua watu, ya kuja kuingiza magonjwa. Sababu wale wote ambao unaonaga pale wagonjwa wote ni watu ambao wanapagawa na pepo chafu. Ehe. Mnasikia vizuri pale? Kwa hiyo hospitalini kuna jaa mapepo pepo chafu wengi wengi sana. Sasa huyu naye alikuwa anatoka wapi? Makaburini. Makao yake ilikuwa wapi? Makaburini. Aha, endelea sasa.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo,
Makao yake yalikuwa makaburini. Hakukuwa na uwezo tena kufungwa kamba. Hata minyororo usingewezekana kumfunga.
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo,
Unasikia? Alikuwa shafungwa. Unaona pepo chafu. Pepo chafu zinafanyaka mtu kuwa na nguvu za ajabu. Mtu anafunga minyororo pupu anakata. Ila ishia hata hapo tu.
akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu.
Ya, ishia hata hapo. So unaona huyu ni mtu alikuwa anapagawa na nini? Na pepo chafu. Miriam, unasinzia sana. Alikuwa anapagawa na pepo chafu. Na kama huyu alivyokuwa anapagawa na pepo wachafu, watu mpaka leo, sawa? Biadu, watu mpaka leo wanaendelea kupagawa na pepo wachafu. Faites attention, il y a les esprits mauvais. Kuna pepo wachafu ambao wanatembea tembea, ambao wanazurura zurura. Wakiona tu huku boom, wanakushika. Les esprits mauvais sont partout. Na hizo pepo chafu hizo zinashika watu wengi sana. Na wengi wanakalia tu mdomo, kumbe tayari anashikwa na mapepo. Ndio maana kuko mtu mwingine unazungumza naye, unaona huyo mtu mbona azungumze kama anavyozungumzaga, kumbe tayari ameshashikwa na nini? Na mapepo. Kwa hiyo na msifikiri mtu ambaye ameshikwa na mapepo tu ni yule wa kufanya hapana. Anayedanganya anashikwa na pepo chafu. Sawa? Anayeiba anashikwa na pepo chafu. Anayeua mwingine kwa kutumia hata kisu anashikwa na pepo chafu. Anayetamani anashikwa na pepo chafu. Unapata vizuri? Kwa hiyo pepo chafu zinajaa. Anayetukana mtu mwingine anapagawa na pepo chafu. Hizo zote ni pepo chafu. Ni sawasawa na ule ambaye yuko kama kichaa barabarani, na yeye pia ana pepo chafu. Sasa sana anayedanganya na yeye ana pepo chafu. Kwa hiyo watu wengi wamepagawa na mapepo chafu. Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka niongee hapa. Ni hiki ambacho kiko katika kitabu cha Luka. Sherifu fungua sasa kwanza Luka pale. Luka 11:24 hadi 26. Yesu anasema hivi. Sawa? Pepo mchafu amtokapo mtu. Hebu pasome kwanza. Ya Luka 11. Mstari wa Christina, kamata hii. Wewe utakuwa unasoma na hii. Mstari wa 24.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Musikie sasa jinsi Yesu anasema. Pepo mchafu amtokapo mtu.
hupitia mahali pasipo maji,
Unasikia huko eh? Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji.
akitafuta mahali pa kupumzikia
Eti anaenda anatafuta mahali pa kupumzikia. Yaani kwa mfano huyu ambaye tumesoma hapa katika Marko 5:1-20 alikuwa na pepo chafu wengi, sawa? Sasa Yesu anasema hivi, tunapokemea pepo chafu ndani ya mwanadamu, ule pepo chafu anapotoka ndani ya ule mwanadamu, anaendaga anatafuta mahali pa kupumzikia. Sababu pepo anapokaa ndani ya mtu, ule mtu anageuka kama nyumba yake. Vous comprenez là-bas? Quand un démon habite dans quelqu'un, ule mtu anageuka nyumba ya pepo.
Ndio maana unaweza kuta mtu mmoja iko na pepo 10, mtu mmoja iko na pepo 100, pepo 20. Sasa wewe unageuka nyumba ya mapepo. So mnavyoona gisi mabaya yako mengi duniani, ina maana watu wengi ni nyumba za mapepo. Mwanadamu na roho yake ya ubinadamu haikuwagi na nguvu sana. Mwanadamu ana nguvu pale anapotawaliwa na roho wa Mungu. Vous comprenez un peu ça? Roho ya mwanadamu, sababu kuna roho ya ubinadamu katika ulimwengu wa kiroho. Huyu yuko analavela huyu. Huku analavela. Sisi tuko muibada huku analavela. Hapana. Katika ulimwengu wa kiroho, roho ambayo ni nyepesi sana, ambayo haina nguvu, ni roho ya ubinadamu. Roho ya ubinadamu ni roho nyepesi sana. Ndio maana ni vigumu roho ya mwanadamu kujibeba yenyewe. Mara nyingi aidha itawaliwe na roho wa shetani au itawaliwe na roho wa Mungu. Sababu roho ya ubinadamu haiwezi kubaki yenyewe muda mrefu, lazima itawaliwe na mmoja. Sasa jinsi mnavyoona watu wengi ni wabaya duniani, ina maana watu wengi ni nyumba za mapepo. Mapepo, kuna watu hivi wako na mapepo muda wa miaka 10, wengine wako na mapepo muda wa miaka 20, wengine wako na mapepo yaani yameshakaa mle ndani. Wao umeshageuka nyumba yao. Ndio unaona mtu atamhubiri yeye hasikii, hata mfanya yeye mtu haeleweki, hata mshaurie yeye ili nabotenda shina kaloa. Sio yeye, ni mapepo. Kuko watu hata uhubiri mahubiri yote ya Biblia, yeye hawezi sikia na hawezi okoka. Sio yeye, ni mapepo. So sasa Mungu mtumishi au Mungu anapokuja anafukuza ule pepo ndani ya ule mtu. Ani kama vile unatoa mtu ndani ya nyumba yake. So na watu ambao tunataka tunakemea mapepo ndani yao, zile pepo zinasemaga tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Mbona mnatusumbua? Hii ni nyumba yetu. Ina maana mapepo inashikaga watu kama vile nyumba zao. Kama vile Roho Mtakatifu naye anashikaga Wakristo kama nyumba yao, mapepo ya shetani nayo inashikaga wanadamu kama vile nyumba zao. Kwa sasa unapofukuza ule pepo ndani ya ule mtu, ni kama vile unamtosha mtu ndani ya nyumba yake. So nani huyo? Kwa hiyo unapotoa mtu ndani ya nyumba yake, anaenda anatafuta nyumba ingine. Sasa kule atapata nyumba ingine wapi? Sababu watu wote wanajaa mapepo, kwa hiyo kila nyumba iko occupée. So anapokosa kule fasi sasa ya kwenda. Endelea sasa Sheri kusoma.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzikia.
Eti pepo mchafu amtokapo mtu upitia mahali pasipo majani, mahali pakavu, anaenda anatafuta atapumzikia wapi?
Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka, nyumba yangu niliyotoka.
Ule pepo unasikia? Nitarudia. Wewe unageuka nini? Nyumba ya mapepo. So pepo akaenda anatafuta fasi ingine kule, asipoona anasemaga nitarudia kwenye nyumba yangu kwenye nilitoka. Yaani nitarudia kwa ule mtu ambapo alinifukuza. Unaelewa pale? Kisha
Hata afikapo akaiona imefagiwa,
sasa ule pepo anaporudi hakwaga anaingia moja kwa moja. Akifika kwanza anatazama kwa mbali, nyumba yangu iko aje? Pale kwenye walinifukuza kukoje? Kukoje mpaka sasa?
akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
So akiona ile nyumba imefagiwa na imepambwa. Sasa sasa unaona pale wakati ule pepo anarudia anatazama ndani yako, hamna Roho Mtakatifu, hamna neno la Mungu, ni safi tu. Yaani ilitoka, lakini hukuweka Roho wa Mungu pale ile pepo ilipotoka. So ile pepo inaona nyumba imepambwa na ni nzuri, imefagiwa, ni safi, si hamna dhambi, si pepo zilishaenda, lakini haujawa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo ule pepo anasemaga siwezi rudia tena mwenyewe, sababu zamani nilikuwa mwenyewe wakanifukuza, kwa hiyo napaswa niongeze nguvu. Sasa anaenda kukamata pepo wengine wangapi?
Wa saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
7, walio wabaya kuliko yeye. Wote sasa pepo 8 wanakuja wanaikara ndani yako.
wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Aha. Na mtu yule hali yake ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Vous comprenez un peu là-bas? Si hali lazima iwe mbaya, si ameshakuwa na pepo ngapi? 8, ambazo hizi zingine 7 ni mbaya kuliko ile aliyokuwa nayo. So kama alikuwa anadanganya, asilimia 5 ataanza danganya asilimia sijui 20 au 30. Kwa hiyo hiyo ndo tatizo ya pepo mchafu anapombana mtu, anapoondoka ndani ya mtu. Sasa dawa ni nini? Dawa ni kwamba pepo chafu anapoondoka ndani ya mtu, cha kwanza pale ambapo pepo chafu ametoka, lazima pajae neno la Mungu, lazima pajae kweli, pajae Roho Mtakatifu, pajae kitu fulani. Pakibaki bure pale ambapo ule pepo alitoka, ule pepo atarudi tena. Vous comprenez un peu ça? Je, mko mnaelewa? Kwa hiyo unapofukuzwa pepo, pepo ondoka, pepo ondoka, na pepo anaondoka. Usifurahi haraka. Usianze, oh, nimepona. Oh, haujapona vizuri vizuri. Haujapona? Haujapona. Inabidi mahali ambapo huyo pepo ametoka pajae kitu fulani, pajae Roho Mtakatifu, ndio sasa utakuwa na uhakika wa kupona. So wewe pepo tu amefukuzwa ameenda, na unaanza shangilia nimepona, nimepona, na unarudi tena kufanya mambo yako, unarudi kunywa pombe, unarudi kufanya dhambi, ule pepo tena atarudi. Na atakaporudi sasa itakuwa mbaya sana. Kama alikuwa ni pepo wa kunywa pombe na ulikuwa unakunywa chupa moja, si ndio hivyo eh? Ina maana wale pepo wakirudi utaanza kunywa chupa 8. Kwanza hazitakuwa 8, sababu wale wengine 7 ambao wamekuja ni wabaya kuliko yule. Ina maana kama ulikutaniwa na pepo moja ulikuwa unakunywa chupa moja kwa siku. Tunachukua mfano wa pombe. Christina, fungua nani? Fungua Waefeso 4:27. Kama ulikutaniwa na pepo moja na ulikuwa unakunywa chupa moja kwa siku na pepo yako moja. Sasa mchungaji fulani akaja, nabii fulani akaja kwenye mkutano wa Injili, akaomba, akakemea ule pepo, ule pepo akaondoka. Wewe ukafurahi ukasema, "Wow, nimepona, pepo ameondoka." Kumbe ndani yako haukupata Roho Mtakatifu. Ule pepo akienda ita wengine 8, ataita 8 wenye nguvu kuliko yeye. Ina maana double double. Sasa wewe ulikuwa unakunywa chupa moja na hawa 7 wakikuja, tu estimate tu watakuwa na nguvu double ya ule wa kwanza. Ina maana utaanza kunywa chupa 15. Ulikuwa unakunywa chupa moja kwa siku, sababu wale wa 7 ni chupa 14, kuongeza chupa moja yule ambayo ulikuwa unakutaniwa naye ndio chupa 15 za pombe kwa siku. Kwa hiyo hali ya ule mtu inakuwa mbaya sana, na pale ndo kuko danger, ndo kuko tatizo la kwenda haraka kuombewa. Oh, kuna nabii anafukuza pepo, na mimi nitaenda. Pay attention. Uende, lakini uhakikishe umepata Roho Mtakatifu. Sababu ukishaombewa bila kupata Roho Mtakatifu, mwisho wake utakuwa mbaya kuliko jinsi ulivyokuwa. Utafanyika mwana wa jehanamu maradufu. Hivi mko mnaelewa? Kwa hiyo fanyeni angalisho sana na pepo wachafu. Hivyo ndivyo wanavyofanyaga kazi. Ndio maana mnaona watu wengi wanaingia makanisani lakini hawaokoki. Kwa nini? Sababu wale pepo wanaendelea kuongezana. Na sasa imagine mtu ambaye kama huyu ambaye Yesu alisema hapa, alikuwa na lejo. Lejo nafikiri ni pepo 10,000. Yesu alifukuza lejo ya mapepo ndani ya ule mtu. Sasa imagine vous sasa kama ule mtu wale pepo lejo waende waite zingine lejo 7 mbaya kuliko sasa huyo atakuwa yaani atakuwa pepo ngapi sasa? Sio unaona kule. Ndio maana unaona watu wengi wanajaa mapepo. Yaani hii dunia msione watu hivi. Watu wengi wanajaa mapepo. Watu wengi wanatembea lakini sio wao. Watu wengi wanaongozwa na mapepo. Kikubwa tu inabidi kuwa makini kutokupatia mapepo njia katika maisha yako. Soma kwanza hiyo Waefeso 4:27. Aha, inasemaje? Waefeso 4:27.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Mwibaji asiibe tena,
Unaona jinsi ya kumpatia ibilisi nafasi?
bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha
Aha. Kuiba kunampa ibilisi nafasi.
kumgawia mhitaji.
Wende Wakorinto wa kwanza 10:13.
Wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 10:13.
13.
Munaona tatizo, mnaona pepo chafu amtokapo mtu, eh? Hiyo ndo shida ya kufukuzwa pepo chafu, na wewe unarudi na hujapata chochote pale ambapo pepo ilitoka. Ina maana pale ambapo pepo ilitoka lazima pajai kitu. Hapapashi kubaki bure. Pakibaki bure ule pepo waga tena anarudi. Ndio maana watu wengi wanaombewa tena yale magonjwa yanarudi. Anaombewa tena yale magonjwa yanafanya nini? Yanarudia. Ni kwa sababu yeye ule mtu hakuacha na si Yesu alipokuwa anaombea watu alikuwa anawaambia nenda usitende dhambi tena. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anaambia wale watu nenda usitende dhambi tena? Ni kwa sababu ukiendelea kutenda dhambi bado hizi pepo zitarudi. Wakorintho wa kwanza 10:13.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye atawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo,
Mungu ni mwaminifu. Hata mjaribiwe kupita mweza.
lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa
Lakini pamoja Mungu anatengeneza mlango wa kutokea
kutokea ili mweze kustahimili.
ili uweze kusimama. Kikubwa ambacho unapaswa kujua unapopitia jaribu, tumainia nani? Mungu. Usiingie mawazoni mengi, sababu yale mawazo mengi ni mlango kwa shetani. Yaani ukishaona mtu tu anakaa, oh, mimi ndio nimebaki hivi tu, mimi nimebaki maskini, nimekuja kusindikiza wenzangu, mimi Mungu anisikiagi, mimi sifanikiwagi, mimi hivi, mimi hata niombe Mungu akwaga ananijibia, mimi nishagaomba hiki, Mungu anijui, yawezekana mimi sio mteule, mimi. Yaani ukibaki tu na hayo mawazo moja kwa moja unapatia shetani nafasi. Oh, yawezekana mimi sijaokoka, yawezekana mimi sina Roho Mtakatifu, yawezekana mimi sitaenda mbinguni, au tu Kristo ninajihangaisha. Yaani wakati haswa wakati wa jaribu. Sababu wakati wa jaribu ndio mtu anaendaga mbali na mawazo mengi. Mbona kwa nini Mungu aliruhusu hili linifikie? Kwa nini Mungu hakulizuia? Mbona Mungu yeye anasema anatulinda? Sasa kama anatulinda, mbona magonjwa, mbona matatizo mengi yananipata? Au Mungu hayupo? Au tunajihangaisha tu vitu vya Ukristo au ulokole. Hey. Ndio mtu unaenda mbali na mawazo, na shetani anaendelea kukuvuvia mawazo mengine, anaendelea kukupatia mawazo, anaendelea kukuongezea mawazo, mwisho na mwisho unapatia shetani njia, anaingia katika maisha yako na mapepo yanapata nafasi. Comprenez là-bas? Kwa hiyo iweni makini sana na pepo wachafu.
Nikiomba.
Kwa hiyo ndio hivyo, tunaishia hapo kwa leo, tunaingia sasa katika maombi.